Mandojo Domokaya, wazee wangu.
Baba, hip hop banjo moja verse tatu, piga kodi mbili tuachie moja.
Baba. Moja verse tatu unapiga kodi mbili unatuachia moja kama kawaida.
Domokaya Fero Nak Nak Vidox, baba.
Mandojo.
Noma sana. Umeweka hizi kwenye meno, zinaitwa nini hizi?
His bracelets, eh. Ah, mi so bisho bwana.
Pombe, sigara havijawahi kuwazuia kuwa na performance mbaya kwenye uimbaji, ama si vitu mnatumia?
Sasa hivi sisi ni wakubwa, tuna focus sana na kazi yetu zaidi. Nadhani ndio hicho kikubwa ambacho tunakizingatia sana.
Iliwahi kuwarudisha nyuma kwa namna moja nyingine wakati wa utumiaji?
Aya, kwa mko tayari mnajua we want to achieve our goal. This is our goal. Yani sidhani kama kuna kitu kinaweza kikawa stop from getting what you want. Eh? Yes.
Yeah, vingi vingi.
Yeah.
Nakubali man. Hivi mnakumbuka mlikutana wapi mara ya kwanza?
Sijui uko wapi hata. Ndio ukweli eh.
Ishu ya kusema kwamba watu wanaweza kuhisi kwamba mlichezea fedha na nini. Mnaamini muziki haukuwalipa au haukurudisha kile ambacho mlikiinvest kwenye muziki wenu?
Shilingi 150.
Oh.
Tulikuwa tunakula 150 sisi.
Wazazi wenu waliwezaje kuamini kwenye muziki? Tunajua zamani ulikuwa unaona muziki uuni.
Unaforce
Nani anawafurahisha kwenye Bongo Flava ya sasa hivi? Yani mnamwona ni mtu fulani anapigana anafanya vizuri sana.
Frank Majani.
P-Funk Majani. Eli uende nyumbani, kwa sasa nafanya kazi, bosi atanifokea kidolola kazi, majukumu ya ofisi usiyajumlishe na mapenzi yetu. My love, yeah. Eli uende nyumbani, kwa sasa nafanya kazi, bosi atanifokea kidolola kazi, majukumu ya ofisi usiyajumlishe na mapenzi yetu. Ndo bongo flavor hii, pure bongo music flavor.
Kwa haraka haraka tuseme wewe unatumia gharama gani kwa mwezi tu?
Nalipaga 80,000.
Okay. So be sure.
So I did it. Mbona hivyo mwanangu? Yeah. Yeah. What? Knock, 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 knock. Si ha. Si ulinikataa jana, vipi unikubali leo? Labda kwa kidogo nimepata maendeleo, nikikupa kisogo maisha yangu geuze video.
We.
Usimpenda kaja sakapanda down na cheo, unanitukana nkujibu nionekane sina upeo.
Say. We.
Unafoka foka kamfokee nyumbani mkeo, utoi salamu kwa sisi kapuku, mtu wa wadau, unasukuzusha hoja unakuita kilidio cha mbao. Hey.
Yo, inakuaje? Ni gani, ni vipi? Karibu sana kwenye AYO TV Entertainment, burudani mwanzo mwisho, tunakupa flavor zote hapa hapa ndani mjengoni. Mimi naitwa Vido Vidox na leo niko na wakali toka enzi hizo, wakali wa wakali ambao wameweka historia kwenye game ya Bongo Flava kwa kile ambacho wanakifanya. Nikupe nini mpenzi, miongoni mwa goma ambalo hivi karibuni linaletwa kwa staili nyingine ya kitofauti, yani kideo. Si mmemiss kuona ilikuwaje? Yani kama ndo mtoto sasa hivi anaimbiwa, kwa sababu ni ngoma aliimbiwa mtu enzi hizo, nikupe nini sasa anaimbiwa this time. Mandojo Domokaya, wazee wangu.
Baba, hip hop banjo moja verse tatu, piga kodi mbili tuachie moja.
Baba. Moja verse tatu unapiga kodi mbili unatuachia moja kama kawaida.
Domokaya Fero Nak Nak Vidox, baba.
Mandojo.
Noma sana hiyo, ndo nani yenu ya kuingilia uongo.
Yes, unajua
Baba.
Verse 3
Hip hop banjo moja verse tatu unapiga kodi mbili unatuachia moja kama kawaida.
hip hop banjo moja verse tatu, unatuachia moja. Moja wachia mandavako.
Kinyamwezi kabisa. Kwanza mwanangu, nimeona umeweka hizi kwenye meno, zinaitwa nini hizi?
His bracelets, eh.
Umezitia kwenye meno.
Yeah, kuna jino langu moja limekaa kama limekaa hivi. So afu unajua mimi ni mtu najulikana, natamani kutabasamu vizuri, usije
Ukachekecha. Yeah. Yeah.
Baba.
nikatabasamu kaanza kulidiscuss jino langu. Kwa hiyo nimeona nilifanyie kazi ili, so I did it.
So be sure.
Ah, mi so bisho bwana.
Kwa sababu mtu kuangalia mbona Mnyamwezi muuni fulani hivi.
Au Nyamwezi sisi upo ndani yetu, unajua sisi tuna undugu na pamba kwanza na mwanangu.
Tuna undugu.
Sisi huwa yani pamba huwa tuna undugu nazo. Kwa hiyo kung'aa
Kwa kupendeza ni kweli.
Tumezaliwa kushine, baba.
unyamwezi ni vitu vya kawaida. I was born to shine na undugu na pamba.
Tuna undugu na pamba.
Nice, nakubali. Mimi naelewa nyinyi ni Wanyamwezi kabisa, sio waongeaji.
Yeah, hii sio na pia hii sio bisho, hii ni nafanya dental since mwaka jana na kwenda nasafisha meno na nini kama unavyojua.
Hebu tuone. Okay.
Najua watu wengi hawafanyi, so mimi nimeamka, labda pengine nitakuwa mfano kwa watu wengine.
Unafanya kwa muda gani umeambiwa utakuwa sawa?
So far mimi ni kwanza ndo kwanza nina mwezi, ila kila baada ya wiki mbili nakuwa nakwenda kwa ajili ya check up. Kwa hiyo na adjust kila baada ya wiki mbili.
Okay.
Na Mengine yanaendelea hapo.
Kwa haraka haraka tuseme wewe unatumia gharama gani kwa mwezi tu au kwa huduma yote kutengeneza meno yako yawe sawa?
Kwa sababu pale ninaposafisha nalipaga 80,000 kila ninapoenda kusafisha, na sisafishi kila baada ya kila muda mfupi, hapana, labda kila baada ya miezi kadhaa ambayo daktari anakuwa ameniambia, then naenda tena, sio?
Okay. Okay.
Na pia hizi braces nimefunga hivi karibuni kwa sababu nataka kuweka meno yangu sawa, nipate na tabasamu moja la tofauti kidogo. Like we are about to go big. We are about to blow up, sio? Kwa hiyo naweka mazingira yangu yote yawe salama, yani yawe sawa tu.
Yeah, sure.
That's a perfect guy is right there. Domokaya akismile, some smile nayo linakuwa, akipiga vocal, vocal nazo zinakuwa. Wenyewe wanakwambia Domokaya, watoke Salamu wanakwambia Domokaya, mdomo, mdomo, mdomo flemu, meno, meno, meno bidhaa, afu ulimi, ulimi nini mwanangu?
Ulimi
Mdomo flemu, meno biashara, ulimi, ulimi mzani.
Mzani.
ndo unapima.
Yes.
Unapima ni nini unatoa?
Yes. Nini natoa?
Baba.
So meno ndo biashara, kwa hiyo lazima niyapendezeshe.
Nakubali. Nakubali, hongereni sana. Tukumbushe Nikupe ilirekodiwa mwaka gani?
Nikupe tumerekodi mwaka 2003.
Ambapo ni Majani huyo, si ndio?
Yes.
P-Funk Majani.
P-Funk Majani.
Mlivyosema mna idea kuleta video yake sasa hivi, P-Funk alisema nini?
Kwanza mimi kabla tujafanya video nilimpigia kwa sababu nilitaka nimjuze na ningependa pia participate.
Yeah.
Sema nadhani alikopo yuko busy somehow au I don't know, na nikategemea angenirudishia simu pia, kwa amenirudishia kwa wakati. So kwa sababu tulikuwa tuko kwenye plani na ilikopo ni tunatakiwa tufanye na tulishaseti kila kitu sisi, kama unavyojua wazee wa plani, ukifeli kuplani una plani kufeli, sisi tuna plani.
Sure.
Kwa hiyo tukaendelea na plani yetu na mpaka tumetimiza, video imekamilika, tumepata mkononi, so tumeanza kushare. So tumeshare pia kwa sababu tuko kwenye group moja pia na P-Funk la Bongo Records, la WhatsApp. Kwa hiyo tumenye kushare na yeye akasema ni kitu kizuri, nadhani akapata taarifa moja kwa moja hapo. Kwa hiyo naye akashare jana, akaniambia nimpenda caption, so I wrote some caption, nikamsendia, akatuma, akaipost. Kwa hiyo ameanza kusupport pia, kwa sababu hatukuwa tumemweka wazi tunataka kufanya nini au plan yetu ni nini, lakini nadhani ameiona kwa ukubwa wake na ameamua kusupport pia mkubwa wa kazi.
Nice, mimi nimebahatika kuona video kabla haijatoka. Ni nani ameshoot ile?
Hii video imekuwa filmed and directed by mdogo wetu anaitwa Ezra Brown.
Okay.
Ezra Brown ni hatari sana. Ana shot za hatari, ukiangalia video unaweza kusema ni nyimbo, hata ukimute tu sauti useme usisikie ni nyimbo, unaweza kusema ni nyimbo mpya. That's how we do. Kafanya magic kwa sababu gani? Mimi naona ni genius yule dogo kwa sababu kafanya vitu ambavyo madirector wengi wa sasa hivi nadhani wanavikosa kwa maana ya story. Kwenye hii video kuna story inaonyesha kabisa mazingira ya yule demu ambaye anasingizia alikuwa na mimba, mara kumbe imembana bana, mara kalitoa kaliweka hapo kile kitandani, huyo domo kaja kambamba pale, unanielewa. Kwa hiyo naichukulia ni video moja kubwa itaenda kufanya poa sana kwa sababu ina mwendelezo kama wa Dingi unavyoona. Dingi alikuwa na vituko, anafanya hiki anafanya kile, afu ikaletwa kwenye picha watu wakaiona. So na hii wimbo Nikupe ni kama tunaleta picha vile vituko vyote sasa ambavyo watu walikuwa wanavisikia kwamba alikuwa anafanya hiki na hiki na hiki, ingawa sio vyote, lakini story ilivyotengenezwa lazima upende. Yes.
Very nice. Baba ilifanya unyama sana pia na yenyewe. Hebu tuwakumbushe watu nini ilikuwaga.
Yes. Fukua baba, twende.
Woo!
Cheer.
Ladies and gentlemen.
Hey, hey, hey.
Feel the track.
Feel the track, feel it, feel the track. Hey, hey, hey. Feel the track, feel the track, feel it, feel the track. Hey, hey, hey. Baba mbona ukanikimbia? Hey, hey, hey. Maisha magumu ndo yalochochea. Hey, hey, hey. Na kukumbukana na kulilia. Ya. Ni kweli ngependa we kunirudia. Hey. Dingi so vizuri vo, tazama vesi nacheza. Unaleta kiu ya fedha na ulishatudekeza. Izilika kipindi mheshimiwa serikalini, katibu wizara fedha Migweto kimezani ofisini, ufanye kazi ya simu zafanya biashara kwa ujumla, kwamba msamaha kodi shika moja unusu unachuna. Siku understand mtoto wa jirani kukomaa sura, wengine wamekonda mfano hasa kafirwa. Ningekuwa vipi sugu nunda na sikuzifahamu tabu, unaibu kufikiria mke wa pili na kumfukuza babu. Na dada ulipokueleza ukatujia moto juu, Watoto mkome, subirini wakati wenu sio huu. Serikali danda rahisi kuvunja baraza, haibu kutufahamisha mpaka habari ilivyotangazwa. Sote tulistushwa kidogo, mazafe kwa presha, haitambua mapema kitakachofuata ukata pesa. Kujua sura pa kuificha, uliandamwa na vikwazo, kamtoa kilabu kilevi kupotezea mawazo. Pombe
Inasaulisha madeni.
Che, smi mtunza tungo hautosaza husposali shina jua kalo hii nafahamu tamu wa ugali.
Wewe.
Ikafika kipindi tukupati na senti mfukoni, akija dekodi baba hajarudi unajificha ukaanza yako makuzi. Siku sifii hizi kejeli, sina cha kuteli ukawa mfukuzia mausigeli. Kwa kuwa walikuwa wadogo kiumri uliwadanganya kirahisi na kutimiza yale yote aliyokutuma wako hivi. Tukaona isiwe tabu tulipofahamu hayo unatenda. Kaitwa mtu mzima kukomoa nao ukamtia mimba, vikao chungu mzima wa ndugu kujadili vikali, tukumalizia mso sufuria unazitia msumari. Akisha dhulumu hofu tumbo joto homu akai, baada ya dakika kaza odiodi za wanaomdai. Sina imani naye namchukulia tufaza mkatili, wasasa wakati wa kudoza na tutazama sehemu haitosaidia kununa, mwacheni majini yake yanavyomtuma.
Anatazama sehemu za siri,
Ni mzee Seshiba, yeye anachoka tu kutafuna. Aisha taibu mbele rafiki zake maza huyu kalosti, kaja sebleni na taulo ndani ana atakosti. Seme kumvumilia tu si ndio lazi akamwaga kama alivyozaliwa wageni.
Ilibidi kuaga.
Ingawa ilikuwa malipizi, mama akafanya mgomo. Nashangaa vipi unakacha mkoa, matatizo yamezidi. Ni nguzo laangamika, pumzi zangu hazitwegema. Nasumbua pili nikiwa kijana mdogo, si mtu mzima. Mama hana kazi, familia ingeendeshwa vipi? Mpaka nilipoanza kaba walevi kona msikiti, kandua nshauza sana kumsevu maza mzazi, kumfikisha hospitalini usiku alipogua. Upepo ulivuma kichizi sikio kabla ya kunyesha mvua. Popote uliposikia mwanao nashuka hizi doja akicheza nyuzi za gitari na shusha shahiri kuchambua kiufasaha upate onekana mkatili.
Hatua.
Sinakumbuka imani hamna tabia haibadiliki, ingawa mkosefu nitakufanya kwa rafiki. Ukosa mapenzi ya baba kumene asili kiasi fulani, sio la kesi ya banki kesho narudi mahakamani. Kesi juu ya kesi kanipa jina mtaani, hawakwisha kunishauri masela wangu maskani. Kipaji ndo chanzo cha kuniandikisha ilipini, mpaka naingia studio bado sijakutia machoni. Nashinda kujimudu ukosefu wa akili kichwani, ningestara wapi na mishule less school fees jamani. Sikumaliza elimu msingi nitapata kazi unadhani? Ndio maana kulilia tafadhali baba rudi nyumbani, kwa sababu mambo safi kidogo kutokana Vidoxi track iko hewani.
Kutokana na fani
Shukrani kwa mpenzi wangu ananiletea amani maishani.
Yeah.
Kuna wakati nilikumisi na sitiza, tafadhali tujulishe kama yu hai hapa duniani au umetotoka. Mungu akulaze pema peponi.
Man. Hey.
Baba mbona ukanikimbia? Maisha magumu ndo yalochochea na kukumbukana na kulilia. Ni kweli ngependa we kunirudia.
Ah, yeah.
Baba.
Noma sana wa knock knock wa kupakazia.
Knock knock. Yeah, yasiyowahusu wao kuingilia.
Kuingilia maneno yao ni kama ya simba ukiwasikiliza.
Yeah. Ha. Yeah.
Ah.
Wano rafiki watu wa kupakazia.
And this is how we do. ENT.
Yeah.
Wameanza tena urafiki
Tena
Hey.
wameanza tena zao. Hey, wanafiki nafiki watu wa kupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaaminia. Wanoknok watu wa kusingizia, mademu watu washikaji wanawarukia. Kumbe ni waongo wao wenyewe ndo wanaowatokea. Ni usawa ukweli na uwazi. Ukimpenda mtu bwana, kimtaka mtu mwambie ukweli, sio kumbakazia.
Say.
Ni usawa wa ukweli na uwazi. Ukimpenda mtu bwana, mtu kweli.
kimtaka mwambie ukweli.
Huna mambo na wewe jua dini.
Na wewe jua dini umisko msikitini hata kalia mambo poa kodoa kisogome mate kupalie koa jipya jingine jakwisha ufai hata kwa service
Wish kutamba maskani kwa misukosi msikitini. Ni moja katwa kalia mambo poa. Nikipita mkosoko doa kesha sogomi mate kupalie. Ndo shefu mbwa jipe na lijengine lijakwisha. Katika waibu mshipa haufai hata kwa service. Unamtamisha kwa demu wako leo kesho amewahi kufika.
kesho mai kufika
Sana ifahamu na tiba msela wanaenda saa 9. Hati hati msasita kwa kanga na kuyapika. Pete zake mnokota kuumiza kichwa. Kwa sifa akizidisha DOMOKAYA kufai kabisa.
kwa sifa zidisha
Ndo mkunja tisa sivumili flyer mfahaki. Na kio nsiguse mtungi atatone la mvuko batu noko staki kati ya watu wengine.
Wengine mama watu wazima
Wenye kuchamba wima wamezaliwa wanasema si safi sa kusema tunaigiza zakidi anyimba kaka podium nani wanafiki nafiki watu wa kupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba ukiyasikiliza lazima utaaminia, wanaoknok watu wa kusingizia mademo watu washikaji wanalukia,
naigiza yenye mpaka kapo
Hey.
kumbe ni waongo wao wenyewe ndo wanaowatokea. Ni usawa wa ukweli na uwazi, kimpenda mtu bana, kimtaka mtu sio kumbakazia.
mwambie ukweli
Noma na nusu.
Baba.
Ah, ye baba.
Yeah baba.
Nak nak.
Miziki yenu imefanya vizuri sana kwa miaka yote. Hongereni sana kwa hilo.
Asante sana.
Asante sana mjomba.
Mnahisi kwa nini ya zamani iliweza kuweza kukaa mpaka sasa hivi kuliko miziki ya sasa hivi unaisikia mwezi miwili mitatu then imepotea?
Yaani unajua ubunifu na mziki wa kweli, unajua usipoiga kitu mkawa mna kitu chenu wenyewe, lazima kitakuwa kina ukubwa wake na kinaweza kikawa kina ladha yake na kikadumu kwa muda mrefu, kwa sababu sio cha kuiga. Unajua nyimbo nyingi watu wengi tunaiga, wadogo zetu wengi wanaiga, hata kuiga sio kubaya, lakini ukiwa na cha kwako kidogo kinaweza kikadumu na kikakupa heshima kubwa sana kuliko ukiiga cha mwingine ambacho ikaonekana kama ni mtu fulani kumbe ni mtu mwingine.
Yeah, of course.
Baba.
Very nice. Sasa hivi kuna
Na pia labda kuongezea Fidox, swala la uandishi, different melody, lakini uandishi, kuboresha sana uandishi, sababu hata mimi nakumbuka tinakuwa ukisikiza ngoma zile za wazee wetu wa zamani, yani unasikia melody unaielewa, lakini hujui kama wanaimba
Yeah.
Unaipenda.
Kiswahili. Kumbe ni kwa sababu ya ile melody ilivyokaa.
Yeah.
Hata kwenye zawali bali ni kuna naoza wangu ni wewe.
Naona wangu ni wewe wawilumia baza.
Ukisikiza zile melody zamani ukiwa mdogo uelewe wanasema nini, lakini unapokuwa unakuja kugundua ala, kumbe ni ubunifu wa hali ya juu sana unatumika pale.
Yaani mbona naongelea hichi?
Kwa hiyo hicho kitu nacho ni kizuri, yani ni muhimu sana kwa kufanya ngoma idumu, lazima uwe mwandishi mzuri sana.
Yeah.
Ujue cha kuweka, sio kila neno linalokuja basi unaliweka kwa sababu tu wewe unapromosha tu yanatoka.
Una force kina.
Ah, nyoko
Lazima ujue kuchuja, hii kweli ingekaa lakini hapana, hii ngoja tuweke, tutaweke nyingine. Like unajua unaruhusu akili kuchangua zaidi, kufungua visanduku vya maneno zaidi ili uweze kupata neno ambalo hata likitoka lina ukakasi, hata kama naeleweka.
Nakuelewa.
Na kikubwa ni hicho, nadhani uandishi ambao hautakuwa na hauna ukakasi. Kwa maana yake mtu atapata elimu at the same time ataburudika. Kwa hiyo nadhani inatumika dhana za fasihi hapo zaidi ya moja. Tofauti na sasa hivi nadhani wengi wanatumia ile dhana ya burudani tu, unaburudisha tu.
Yeah.
It doesn't matter what they sing, it doesn't matter what the topic is. Kuna kitu elimu inasahaulika, na ndo kazi zote za fasihi hizo. So sisi mziki wetu unajumlisha hivyo vitu vyote. Kuna elimu lakini pia at the same time unaburudika, unapata burudani.
Yes.
Ndio hapo unapata burudani ukisikia na mabanjo yameongezewa humo na melody za Mandojo na DOMOKAYA na kile ka yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anaona kabisa hii flavor ndio bongo flavor, hii pure bongo music flavor.
Nakubali. Ni mazoezi ya sauti mnafanya ama inakuwaje ku maintain zile panda shuka punch fulani hivi?
Yes. Yeah. Mazoezi.
Mazoezi.
Mazoezi muhimu of course.
Yeah, hata tulivyofanya mwanzo kufanikiwa tulipasha sana na mwanangu Rebia.
Kwa sababu kitu chochote usipokikomalia na ukakifanyia in deep huwezi kukifanya vizuri. Kwa hiyo mazoezi tulikuwa nayo, tulikuwa tuko vizuri sana mpaka tunakuja kurekodi ngoma ya Nikupe. Yaani tulikuwa chimbo karibu miaka miwili na mdogo wangu, na tulikuwa tunafanya mazoezi daily.
Wow.
Na tukawa tuna na ile tunasema bwana, hii ngoma lazima tufanye kwa majani. Kwa hiyo yeah.
Na sisi kama unavyojua Vidox ni watu ambao tunakaa na magita, tunaishi nayo.
Baba.
So mazoezi ni kila muda unaopatikana huwa mazoezi yanafanyika.
Yes.
Kwa hiyo vocal ku maintain kimekuwa ni kitu kama kipo tu ndani yetu tayari.
Pombe, sigara havijawahi kuwazuia kuwa na performance mbaya kwenye uimbaji ama si vitu mnatumia?
Sasa hivi sisi wote hapa hatutumii kinywaji, hatutumii kilevi.
Kabisa, pombe hatunywi kabisa sasa hivi.
Safi, safi.
Na mazoezi ni mengi sana kama nilivyosema.
Tizi kama lote. Kwa hiyo vocal lazima zitoke.
Na unajua kama unavyojua sasa hivi sisi tumeshakuwa watu wazima, kama tulitumia sigara, tulitumia pombe, basi ni miaka tukiwa vijana.
Kabisa.
Sasa hivi sisi ni wakubwa, tuna focus sana na kazi yetu zaidi. Nadhani ndio hicho kikubwa ambacho tunakizingatia sana.
Iliwahi kuwarudisha nyuma kwa namna moja nyingine wakati wa utumiaji?
Aya, hapana.
Hajawahi kuturudisha nyuma kwa sababu unajua kama alivyosema Domokaya ni mambo sengine ujana unaweza ukapitia vitu vingi, lakini sisi upande wetu kiukweli hajawahi kurudisha nyuma kwa aina yoyote kwa sababu tunajielewa, ni tunajua tunachokifanya.
Nice.
Na mkiwa tayari mnajua we want to achieve our goal.
Baba. Yes.
This is our goal. Yani sidhani kama kuna kitu kinaweza kikawa stop from getting what you want. Eh? Yes.
Yeah, vingi vingi.
Yeah.
Nakubali man. Wakumbusheni kizazi cha digitali, kizazi ambako kimekuja kikakuta smartphone, kinasikiliza muziki wenu, kinaupenda, lakini hakijui historia yenu. Hivi mnakumbuka mlikutana wapi mara ya kwanza?
Yes, tunakumbuka tulikutana Arusha mara ya kwanza. Yeah, tulikutana A Town. Kwa hiyo ndo kipindi hicho Domokaya bado anasoma na mimi nilikuwa nimeshamaliza kipindi hiyo niko Arusha. Kwa hiyo Domo alikuwa anakuja maskani, tunakutana tunapiga magita kama hivyo. Ni historia ndefu kidogo lakini kifupi tu kwamba tulikutana Arusha.
Okay, huyu alikuwa anaishi Arusha na uko umeenda Arusha.
Yeah, mimi nilikuwa naishi Dodoma, Singida huko Manyoni sehemu moja.
Okay.
Lakini nilikuwa naenda Arusha kwa blaza yangu. Kulikuwa kuna kakaangu kule anaitwa Blaza Chris. Kwa hiyo tulikuwa tunafika, nikifika kule kwake kuna Domokaya alikuwa na rafiki yake ambao alikuwa anasoma naye, tulikuwa tunakaa naye jirani pale. Kwa hiyo alikuwa anakuja kwa rafiki yake, akija ananikuta mimi niko na magita pale na nini. Ah, sema blaza unapiga gita sana nini? Na mimi nikamsikiliza Domo alikuwa anachana kweli kipindi hiyo, mdogo mdogo lakini balaa lake zito. Kwa hiyo tukajikuta combination yetu tumeelewana, tumekuwa marafiki na baadaye ndo tukaanza kufanya hivyo vitu vyote unavyoviona.
Very nice.
Baba,
Nikirudi kwenye video ambayo mmeifanya hivi sasa, ukiingia kwenye YouTube mbalimbali za watu wengine unakutana na video tofauti tofauti, na ukiwemo hata wimbo ambao mmeufanyia sasa hivi Nikupee, watu wamesha upload na nini. Imewafanya ndo sababu na nyinyi mkaona kuna hela zetu nyingi zimepotea huko mtandaoni.
Kwanza hiyo ni sababu moja, lakini pia kinatuumiza somehow kwa sababu watu wanafaidika na kazi zetu. Matokeo yake sisi tukipita mtaani kama hatuna kitu tutaonyeshana vidole, bana jamaa walichezela, kumbe watu wanapata hela ni watu wengine. Sisi tunaumia tu, tunakaza tu, tunataka tuimbe, watu waburudike, wa enjoy muziki, sio? Lakini so far watu wameupload kweli kazi zetu, so mwaka jana au mwaka juzi, yani ni it has been tangu YouTube ilivyoanza hizo na nini, kwa sababu before haikuwepo.
Ni miaka.
Kwa hiyo ilivyoanza sisi wengine tulikuwa hatujui kama hatujaamka na digital before, unaona tulichelewa kidogo. Kwa hiyo nadhani watu wengi ambao walikuwa wajanja walishafaidika nao, wengi sana walishafaidika na kazi sio zetu tu, hata za wasanii wengine. Na katika kuhakikisha hilo halitotokea tena, tunajaribu kupambania kazi zetu. So far tunaziregister kazi zetu, tushaziregister kwenye hakimiliki, na pia tutaendelea kufanya hivyo kila kazi zetu ambazo zinakuja, na wale ambao wana upload kazi zetu wanapata chochote, kwa sababu sisi sio ndugu zao. Sawa, sisi tuna ndugu zetu wengine, lakini sasa wao wanafaidika, sisi hatupati chochote. Lakini sisi tunatumia gharama kutengeneza hizi kazi,
Yeah.
Yeah.
return wanapata watu wengine. Sasa wale wanakosea wale, unanielewa eh?
Yaani wale ni waizi wetu wale.
Wale wanakosea. Sasa sisi tunachokifanya, kwa sababu tumeshasajili kazi zetu, mtu yote atakayecheza na kazi yetu from there atadili na mwanasheria wetu, kwa sababu tayari tunachukua hatua kifupi. Ndio maana tumeanza kufanya hatua ya kwanza kuregister kazi zetu vizuri kabisa, na yoyote ambaye aliwahi kufaidika sama au popote, basi tutaangalia sheria itatusaidiaje kupata chochote, kwa sababu hata miraba sisi tulivyokujaga huja tukupata ya hivyo Zilipatikana kama nyimbo mbili ambazo zilitoa hela ndogo sana.
Yeah. Yeah. Na kingine unajua kikubwa nini?
Yeah.
Sasa Watanzania wenyewe na mashabiki wetu wa Mandojo na Domokaya, wao ndio wa kwanza sasa kutushika mikono kwenye hilo hasa la kuibiwa kazi zetu na nini, kwa sababu mtu unaona kabisa kazi ya Mandojo na Domokaya afu kai upload Idi Selemani.
Yes. Yes. Ndio.
Yaani unaona kabisa huyu atakuwa ni mwizi huyu.
Sasa Idi Selemani ni nani?
Kwa hiyo tunaomba sana wa subscribe channel yetu mpya ambayo tunayo sasa hivi ya Mandojo na Domokaya.
Okay.
Yes.
Wakiingia pale wa subscribe watakutana na kazi zetu. Kwa hiyo wanakuwa wanajua kabisa kwamba hata kama wanaingia kwenye kazi zetu wanajua kabisa kwamba hawa wanakao nufaika ni hawa wao wenyewe kweli Mandojo na Domokaya. Na ndio maana tumeamua sasa kuwa na channel yetu. Kwa hiyo watubebe wao sasa, waachane na zile zote za hawa waizi waizi, waje kwa wingi kwa sababu channel yetu ni mpya. Kwa hiyo tunawahitaji sana wa subscribe ili sasa tuanze kunufaika na kazi zetu.
Tumewekea hiyo link kwenye bio zetu so far.
Yes, za
Instagram.
Kwa hiyo wanaweza wakaingia tu kwenye Instagram account yetu Mandojo Official au Domokaya TZ, pale link kwenye biograph pale tumeweka.
Instagram. Yeah. Mandojo Official Domokaya.
Kwa hiyo mtu anakagusa itampeleka moja kwa moja kwenye hiyo channel. Asistuke kwamba video ipo pale bado, kwa sababu Ijumaa video ndio inapanda.
Tena
So wabonyeze alama ya kikengele ili wapate notification soon as the video ambayo sisi tunai upload, kwa sababu ni bonge moja la video, yani you won't wanna miss it. You won't, lazima utataka kuwa wa kwanza kuona.
kabisa.
Usingependa kuhadisiwa.
Yes.
Na ruksa kuangalia hata mara 700. So kesi.
Yeah, kabisa.
Kisha kusema kwamba watu wanaweza kuhisi kwamba mlichezea fedha na nini. Mnaamini muziki haukuwalipa au haukurudisha kile ambacho mlikiinvest kwenye muziki wenu?
Kwa ukubwa wa kazi zetu na mziki wenyewe tuliofanya, kwa kweli hauwezi kusema umetulipa moja kwa moja kwa asilimia zote. Ingalau pia tumepata, kwa sababu hata kujulikana na watu ni mtaji mkubwa pia. Lakini kiukweli kipindi kile mziki tulivyokuwa tunaufanya bado mambo mengi yalikuwa hayajafunguka. Hata kampuni kubwa hizi unaona sasa hivi zina support mziki. Teknolojia bado ilikuwa sio kubwa kama hivi unavyoona sasa hivi, mitandao na platform ziko nyingi, platform sasa hivi. Kwa hiyo unaona kabisa kweli hukutulipa kiivo kutokana na mazingira yalivyokuwa nyuma. Lakini sasa hivi naona mambo yamefunguka na tunaweza tukanufaika hata kama ni zile zile kazi zetu za zamani, kama hivi ni video mpya na zitakuja video zingine nyingi na audio zetu zingine zitapatikana kwenye channel yetu. Kwa hiyo naamini kwamba sasa wao mashabiki wetu wakituboost, tutachukua hela zetu ambazo tumezikosa.
Na kuna package nyingi ambayo tumeiandaa, so wanahitaji kweli kusubscribe ili wajue kitakachokuja.
Yes.
Kuna band itakuja na
Yeah. Yeah.
Nice. Itakuwa unyama.
tutawajina, yes. Na sisi uzuri wa bendi yetu tutapiga kwa 100% nyimbo zetu.
Nyimbo zetu. Kwa sababu unaona
Nyimbo ambazo zitaandikwa na bendi, nyimbo ambazo tulishawahi kurekodi au wenzetu ambao walishawahi kurekodi ndo zitakazokuwa zinaperformiwa hapo.
yeah. Yes.
Kwa hiyo it's pure bongo music flavor.
Safi.
Na kwa sababu unajua bendi nyingi tumeshaziona za Bongo Flava, unakuta kuna makundi mengi ya Bongo Flava, ni waimbaji wazuri, wana nyimbo nzuri, lakini wakienda kwenye bendi zao wanaanza kupiga za kina Georgina tena. Sasa unashangaa kina Georgina wapige nini? Wapige zao. Sasa sisi tunataka tuje na kitu tofauti kwamba Mandojo na Domokaya na bendi yetu ambayo tutaitambulisha, tutakuwa tunapiga nyimbo zetu. Au tutakuwa tunapiga sana kopi kama wanavyopiga wengine.
Yeah. Na watu ambao watakuwa kwenye bendi, ikifika wakati tutasema nani na nani, kwa sababu hatuko peke yetu.
Yeah.
Okay.
Kuna tumechanganya, sisi Madigala, lakini kuna Madigala ambao wa new generation pia ambao wataparticipate kwenye hii band.
Kwenye bendi yetu
Kwa hiyo wengine wana
Watakuwa na majina na wao.
wana mataito zao tayari wenyewe.
mataito zao, kwa hiyo na ni wazuri. Kwa hiyo tunaangalia we are looking forward, tunaamini kwamba inaenda kuwa kitu kikubwa.
Okay.
Ni kitu cha tofauti, na tushaanza kufanya recording so far. Tuna baadhi karibia ngoma ngapi tushafanya za band, kama 4 hivi nadhani za band tayari.
3 4 tayari tunazo. Audio tayari.
Lakini pia tushaanza kurekodi project ya Mandojo na Domokaya as a comeback kama ama album, baadhi na zenyewe zishafanyika kama 3 4. So unaona hiyo package inayokuja ni zaidi ya moja.
Mnarudi sasa.
Yani kwa sababu kama anavyosema mwenzangu sasa hivi mazingira ni mazuri, sababu hata sisi tulikaa kimya kwa sababu kweli unatumia nguvu nyingi, una nini, wanafaidika hao akina nani na kina nani.
Vizuri tena kwa nguvu zote.
Kwa hiyo tunakaa kimya kwa sababu hatufaidiki nayo kabisa moja kwa moja. Lakini sasa hivi mazingira unaweza ukamonitor kazi yako ukaiona mapato kwamba Spotify imeingiza kiasi fulani, Audiomack imeingiza kiasi fulani, unaona moja kwa moja, you can monitor.
Yeah.
Hata ukiniuliza bana ulipata shilingi ngapi hapo, nakwambia nilipata 200 tu pale.
Yeah.
Naiona mwanzo ukiniuliza albamu yenu ya Taswira imeingiza shilingi ngapi, ni ngumu kujua kwa sababu hizo takwimu sijui ziko wapi.
Huwezi kupata.
Yule mwindi mwenyewe sijui yuko wapi hata. Ndio ukweli, yeah.
Mimi ndiko zake India kwao.
Hivi mara mwisho mliokota bei gani kwenye ile album?
Anafanya mambo
Ndio hiyo ngumu kukujibu.
album tumekuwa tukiokota kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Mwanzo kabisa tuliokota, tulianza na kopi kama 20,000, sio 30,000, alafu baada hapo tukaanza kugonga sasa randomly kwa sababu 10,000, 3,000, 2,000, elfu ngapi hivyo hivyo.
Kama kopi 20,000 hivi, 30,000. Mara 5,000, elfu ngapi, elfu ngapi. Na kipindi kile muhindi
Na kwenye kila kopi nyinyi alikuwa anawapa bei gani?
Shilingi 150.
Oh.
tulikuwa tunakula 150 sisi.
Haifiki hata 200.
Hata 200 ilikuwa hivi.
Kwa hiyo mimi na huyu jamaa katika kazi zetu zote tuliwahi kule, yani jamaa anakulaga 75 zake kwenye kila kopi na mimi nakula shilingi 75 yangu, hata 100 haifiki.
Tulikuwa tunakula shilingi 75.
75,000.
Alafu 70, yani shilingi 75
75,000? 100,000 haifiki shilingi.
Inamaanisha kwa kila moja kwa okay,
kwa kila
Ndio maana ya shilingi 150.
okay, nimeelewa sasa.
nani kopi moja.
Na kwa jumla sasa kama zikipigwa hizo elfu ngapi mlikuwa kwa mnapata kwa bei gani?
Sasa ndio hizo mnachukua mkiondoka na vimilioni 1, 2, 2, mingapi, laki 5, laki ngapi, ndio hizo.
Yaani inategemea na kopi ambazo umepewa.
Kwa hiyo mkipata kopi nyingi kwa hiyo inapigwa hesabu ya ile ile kwamba 150 mara kadhaa, kama 5,000 mtapata kutokana na hiyo.
Unapata pesa kidogo inazidi.
Na kipindi kile unajua Muhindi anakuambia uende na muhuri. Sasa kwa nje pale pale kwa Muhindi kuna jamaa anachonga mihuri.
Yaani unaona kabisa wachonga mihuri wale pale.
Anakuambia tunachonga mihuri hapa. Nje tu ya mlango anakwambia.
Ina maana kuitoa kopi ya muhuri wenu ni rahisi sana.
Haikuwa kopi ambazo zina uhalali.
Ukipewa kopi 2000 haimaanishi zimeenda sokoni kopi 2000, ndio point ya Mandojo.
Kopi 2000. Yaani kopi 2000 unakuta zimeenda 200,000. Sasa kwa sababu huwezi kuzimanage.
Au kopi tufanye hata mfano tu mdogo. Kopi 2000 ulizopewa wewe ukagonga muhuri wako, lakini zinaingia mtaani nadhani kopi 10,000, 8,000 zaidi, ambazo na zenyewe zina muhuri kama wako.
Umeona?
Kwa sababu kuchonga muhuri si ni kawaida.
Hivyo hivyo kwa sababu muhuri faster tu 3,000 elfu ngapi?
Muhuri kama wa video si wapo watu wanaochonga chapu tu.
Wapo. Chapo, eh.
So that's how it used to go.
Kwa hiyo hivyo vitu sasa hivi havipo. Kwa hiyo ina maana sasa kweli tutaanza kunufaika na hizi kazi kama kusema.
Na ndio maana tumeingia studio, tumeanza kazi upya, na katika kufanikisha hilo tumeanza na kwanza project yetu ile ya mwanzo ambayo pia haikuwahi kuwa na video hata moja, hiyo album yetu ya Taswira. Na kati ya album bora kabisa ziwezi kutokea Afrika nadhani. So tunajaribu kuzifanya ni ngoma classic tupo mle ndani. Tunajaribu kuzifanya videos pia kwa sababu gani? Kuna nyimbo zingine mle hazikuwahi kutoka, hazikuwahi kuwa released.
Yeah.
Kwa hiyo zikiwa released sasa watu wanaweza wakafikira ni nyimbo mpya. Lakini pia tuna plan ya kufanya remix baadhi ya ngoma zetu zamani.
Yes.
Lakini tunatamani kushirikiana na New Eras, tunatamani kushirikiana na wadogo zetu ambao wana run game kwa sasa.
Na wadogo zetu.
Kwa sababu sio wote hawafanyi poa, kuna wengine ni wakali kabisa, unaona kabisa huyu ni mkali.
Sure.
So tutatamani kufanya kazi baadhi remixes na baadhi ya wasanii ambao wako sasa.
Very nice, powerful.
Yes.
Niliwaona mkiwa Wanene studio na wasanii hawa New Generation.
Yeah, kina Moni Central Zone, kina S2 Kids alituita.
Wakina Moni Centrozone Billnass
Yeah.
Yes.
walifurahi kuwepo, wakaona mnaipiga ile live wakarekodi. Ile ilikuwaje ile moment?
Yeah.
Actually pale tulienda kwa sababu tuliitwa na S2 Kids.
Excuse.
Okay.
Ingawa pale Wanene tayari tushakuwa kama washikaji tayari, kwa tutakuwa tunashiriki sababu sisi tuna deal sana na mdogo wetu nani yule Mapunch BMB.
Yeah. Punch beam. Yeah.
So ni rahisi imekuwa hivyo kupata, lakini tulienda pale kwa ajili ya S2 Kids na alikuwa na jambo lake. He wanted us to do something in his album, upcoming album.
Kwenye albamu yake.
Na tumefanya tayari so far. So nadhani yeye atakuja kuyaongea hayo mwenyewe, lakini hicho ndio kikubwa kimetupeleka pale. Sasa tukakutana na washikaji wengine tena hapo, na sisi tulikuwa tuna banjo kwa kushow love. Kama unavyojua banjo alidanganya, hata kama umeme hamna linalia zake tu.
Ah, kabisa.
Linalia.
Fresh, halina noma, ni fresh.
Halina noma, weka hata umeme wako, watu wanafungua banjo linalia, mavoko zinapigwa.
Kama kawaida.
Safi.
Twabomoa badala kujenga, wenenda, wenenda, nilizani mwanzo nimelenga, nimependa.
Eti wenenda, nimempenda forever.
Kisha fika unaanza danga, nakataa, usinidanganye,
Unaanza kudanganya nakataa, usinidanganye. Kisha fika na kuuliza unaanza kudanganya nakataa, usinidanganye.
usinidanganye.
Yeah.
Feelings zangu seka, siri tabu pale.
Eti kutwa naweseka unavonihangaisha, kuivimbua pale inapofichwa.
Feelings zangu kutwa naweseka unavo, siri tabu kuivumbua pale inapofichwa.
Kutwa naweseka unavonihangaisha. Knock, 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 knock. Naposema baby I love you, yes we love you.
Yes,
Yes we do, we do. No matter what, talk shit.
the sijali baby, wanaupala wa kukwali wanaoga mjini hawaendi.
Sijali baby, wanopala, wanaoga, mjini hawaendi.
The dollar I gave to you was fekiro.
The dollar was for kilo. Jaji George Squeezer.
Bane, hata uoge mjini uendi.
Baba.
Yeah.
Hata
Zamani mlikuwa mnapitia hivi ambavyo mnaviimba, kwa sababu kama ile kuna wanoknok, yani kuna watu fulani mnalenga.
Yes.
Hii hapo unabomoa baadaye. Yani kuna watu
Moja kwa moja ndio kama tunasema muziki wetu unaimba mazingira halisi ambayo sisi tunayaface kila siku kwenye
kabisa.
Yeah.
maisha yetu, sio?
Yeah.
Kama Wambea, unajua Wambea wengi sana wapo milioni kavi barazani, na ndio maana rahisi kuiongea kwa sababu ipo, you can see it. Ni vile watu wanaepuka, wanataka kuimba vitu ambavyo hawavioni au wana imagine vitu ambavyo vya kufikirika.
Avioni.
Lakini sisi mziki wetu umebase moja kwa moja kwenye maisha ya kawaida kabisa ya Mtanzania, unaelewa, ya Mwafrika kabisa wa kawaida. Kwa hiyo kila tunachokiimba kinatokea, kila kinachokiimba sio vyote ingawa, lakini kila tunachokiimba sometime una come up na idea ambayo unaamini unavyojiuliza wewe, pengine kuna mtu huko inamtokea tayari sasa muda huo.
Sure.
Kabisa.
Kwa mfano wimbo kama Nizikwe Hai, unasema story like nikutana na demu bichi, nikataka nimsurprise demu akaja nikakuta kumbe jamaa mwingine yuko naye, nikawa nimfanyiwa surprise mimi. Umeelewa bana? Na sasa hapa mimi nikakasirika tu nikasema hapa, lakini nilichokiamua mimi niliondoka. Sasa unauliza, unamwacha mshabiki ajiulize, angekuwa yeye kwenye nafasi yako angeondoka au
Doka au angebaki.
Angeondoka au angeenda kulianzisha.
angebaki? Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo vinatokea. Nyimbo kama hiyo mtu anasikiliza analia, anakuambia mimi ni kama mmeniimba mimi.
Na nyimbo ya Dingi vile.
Hata kwa hiyo au
Au Dingi, of course.
Unaona, kwa sababu tushakutana na watu wanasema mwanangu ile nyimbo kama mmeniimbia mimi wawili.
Dingi, yes.
Hata hiyo mwisho hapa kama mmeniimbia mimi hivi.
Yupo mwanangu sija Kuna mtu mimi ashaniambia, yani Mshua alirudi kwenye familia yake baada ya kusikia wimbo wa Dingi.
Baada ya kuisikia ile nyimbo akaona da ikampain yani, akaona kwamba da kama kaimbiwa yeye, yani kama da bora nirudi tu kwa familia kwa sababu ya nyimbo.
Nilijisikia amani sana. Yes. Yes, nilijisikia amani sana. Yes.
Kwa hiyo unaona ukubwa wa nyimbo, na ukiandika vitu ambavyo vipo kwenye jamii vinapasua faster.
Yes. Vinakosoa moja kwa moja. Yes.
Yeah.
Okay, safi. Imeandika kwa sababu vipo kwenye jamii. Wewe ama yeye kuna sehemu aliwahi kupitia chochote, mfano kama hii ya nenda nenda bana, mimi nilijua tuna nimelenga afu kumbe ndo sio.
Unapokuwa kwenye matatizo ya kimapenzi muda huo unaweza ukafikiria idea za hivyo, kwa sababu unakuwa umechoshwa na nini na nini.
Yeah, kabisa.
Lakini wimbo kama Dingi ni wimbo ambao una historia ya maisha yangu somehow.
Kabisa.
So story yote kusema eti babangu alitoboa masufuria, hapana. Babangu alikuwa mshua mbaya. So, rest in peace mshua, rest in peace.
Ndizi nyama kabisa, mshua mshua.
Lakini somehow iliongelea story ya ukweli, alafu mbele ikaendelea na usanii mwingi kwa sababu ndo kazi yangu sana.
Okay. Wazazi wenu waliwezaje kuamini kwenye mziki? Tunajua zamani ulikuwa unaona mziki uuni.
Una force.
Tuliforce sana kwa kweli, kwa sababu kama unavyosema, unajua wazazi walikuwa waamini, kwa sababu ulikuwa mziki bado hujaonyesha kwamba kweli inaweza kuwa ni kazi kubwa na ikawa ni kitu kikubwa ambacho hata wazazi wenyewe wangekipenda watoto wao wafanye. Kwa hiyo tulikuwa tuna force kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tunapenda. Angalau walitusupport kwenye njia yao ambayo kwa sababu sio ndio wazazi, lakini hawakuwa wapendi moja kwa moja kwamba tuache vitu vingine tudili na mziki tu.
Mimi kwa mfano sasa hivi nikiwaga Arusha kule nikipanda daladala na mamangu ananicholesha. Mwanangu Domokaya huyu.
Kwa sababu anakuwa proud, anakuwa very proud naye.
Sura pa kuiweka, naambia mama, kumbe anakuwa yuko proud ambayo pengine mwanzo wakati tunaanza hakuwa anaona. Unajua. Kwa hiyo sometime lazima uforce hili waelewe, maana unaweza kuwa wewe unaona vision kubwa ambayo wenzio hawaioni kabisa.
Yeah.
So ukiruhusu watu mawazo yao au wao wanavyofikiria juu yako, unaweza kukufanya uka give up on your dreams, kumbe utakuwa uwe mtu mkubwa sana kwenye maisha haya.
Utaua ndoto yako. Yeah. Sure.
So hiyo inafundisha hapo kwamba hata sisi tukiwa na watoto zetu na watoto zetu tusiwazuie wanapokuwa wanaonyesha wana vipaji fulani, sababu hujui kesho mtu anakwenda kuwa nani.
Yeah, kabisa.
Yes.
Nice. Maunda hayupo, rest in peace kwake, lakini kuna kitu mlifanya na Maunda.
Rest in peace Maunda Zorro. Yes.
Hebu tukumbusheni ilikuwa ni nini? Yo.
Na.
Eli wende nyumbani, kwa sasa nafanya kazi, bosi atanifokea kidolola kazi, majukumu ya ofisi usiyajumlishe na mapenzi yetu. My love, yeah. Eli wende nyumbani, kwa sasa nafanya kazi, bosi atanifokea kidolola kazi, majukumu ya ofisi usiyajumlishe na mapenzi yetu. My love, yeah. Sijakubali kosa, tutaya discuss nyumbani, asila uloposha hayawahusu jirani.
Mimi.
Yeah. Ficha makucha situonje wa dunia, wana maudhi udhi na kara. Ficha makucha situonje wa dunia, wana maudhi udhi na kara. Ficha makucha situonje wa dunia, wana maudhi udhi na kara. Ficha makucha situonje wa dunia, wana maudhi udhi na kara. Yeah. Mwisho tansimanga, I love you ma. Mwisho tansimanga, I love you. Mwisho tansimanga, I love you ma. Mwisho tansimanga, mwisho tansimanga, I love you mama. Mwisho tansimanga. I love you ma.
Ah.
Waongo
Mabaya upande wetu mama, nachoweza kwambia kwa sanicho, kwa sawa ongo atwanda mabaya upande wetu mama, nachoweza kwambia kwa sanicho,
Twende kwa sawa atanda mabaya pande wetu mama, nachoweza kwambia kwa sanicho, kwa sawa ongo atanda mabaya pande wetu mama,
kwa sawa nachoweza kwambia
mwisho utansimanga. I love you my, mwisho utansimanga. I love you my, mwisho utansimanga.
mwisho tanzimanga zimanga.
Bana nyewe wakali sana.
I love you my, mwisho utansimanga.
I love you mama, I love you mama,
Yeah.
mwisho tanzimanga.
Mwisho
Tansimanga. I love you my.
I love you mama. Knock knock.
Rest in peace Maunda Zorro.
Maunda Zorro.
RIP kwa Maunda Zorro. Historia ya hii kitu ilikuwaje? Ni ndo aliwacheki mkaingia studio ama ikawaje?
Kipindi tunafanya huu wimbo, mimi nilikuwa nimerudi Arusha, nilikuwa nimeenda kusoma mambo yangu ya IT kidogo. Lakini kabla sijamaliza, sijafika popote, nilipigiwa simu na Zizu. Zizu alikuwa nadhani sijui alikuwa anafanya kazi na Maunda muda huo.
Yeah.
So akanipigia akaniambia kuhusiana na swala, bana nataka mfanye ngoma moja na Maunda Zorro. Nikamwambia sawa brother, kwa sababu Zizu ni mtu wetu sana, ni mtu wetu sana tangu enzi na enzi.
Yeah.
So haikuwa shida. Kwa hiyo alinifanyia mpango nikapata nauli ya kufika kwanza Dar tena. Tukajumuika na mwanangu, maana mwanangu alikuwa hapa Bongo.
Baba.
Tukaenda pale kwa Man Water, tukapiga gitaa letu kwa sababu sisi huaga tuna ngoma. Unajua hata hapa sasa hivi tuna mangoma mengi ambayo hatujarekodi.
Kabisa.
Mapya ya zamani ambayo hata watu hawajai kuyasikia. Ya banjo.
Safi.
Kwa hiyo sasa tukafukua mawili matatu, nadhani alivutiwa na zaidi na hiyo, tukasema basi tuanzie hapo.
Okay.
Kwa hiyo naye sisi tulivyofanya pande pati yetu, naye akaja akapita pati yake, aliandika mwenyewe. Kwa hiyo kwa bonge moja la wimbo, bonge moja la wimbo. Nakumbuka siku moja nilikutana na Mheshimiwa Nikki wa Pili bwana.
Yeah.
Akaniambia, mwanangu, ile brother, ile wimbo ni bonge moja la wimbo.
Sure.
Na yani ilitakiwa ihiti mara mbili ya ilivyofanyaga vizuri.
Ya kabisa.
Nikamwambia da, ndo bongo tupo tu.
Safi.
Baba.
Yes, like we keep on doing what we do best.
Very nice. Na naamini hata alipo huko anafurahia kuona
Yes.
Kabisa kabisa.
Yes.
harakati pia zinaendelea.
True.
Kabisa.
Kwenye mipango ya kurudi kwa sasa hivi mtakuwa kwenye chini ya management moja ama hivi hivi kama wenyewe mtu kazi tu?
Yeah, yani kikweli sasa hivi tunakaribisha kwa sababu sisi tuko kama unavyotuona, si mtu mbili hapa tunapambana wenyewe. Lakini kama kuna mtu anaweza akaamua kuwekeza kwenye muziki wa Mandojo na Domokaya, kwa sababu vitu vingi tunavyo, vitu vikubwa vipo.
Kabisa. Kabisa.
Anaruhusiwa, milango iko wazi, kwa sababu tunahitaji sana support ya watu wenye nguvu ambao wanaweza wakatu support tukafanya biashara, kwa sababu muziki ni biashara. Na maana mtu akiwekeza nguvu yake kwa Mandojo na Domokaya, basi aamini kabisa return yake ipo, kwa sababu uwezo mkubwa upo na madini tunayo, yani yanatakiwa yafukuliwe tu.
Najua.
Kwa hiyo tuletee tu hayo magreda ya kufukua fukua, tuchukue mawe yetu tuingie mjini. Au unasemaje mdogo wangu?
Yeah.
Ha, Mjomba Kasa, mimi nina la kusema basi.
Na kwa sasa hivi mnapiga wapi mishe zenu? Yaani kwamba mtu anasema kwamba labda akiwa yeah.
Yeah. Tunapatikana wapi?
Aha.
Kwanza sisi tunapatikana Dar es Salaam.
Hapa hapa mjini.
Yes.
Yeah.
Sisi tunaishi Dar es Salaam, tunapatikana Dar es Salaam, lakini mimi nakaa Sinza, mwenzangu naye ana sehemu yake, anakaa na biashara zake Kisewe.
Yeah. Mimi nakaa Kisewe kwa mida hii, hata mambo yetu mengine biashara na nini zipo kule Kisewe.
Lakini
Okay.
pia kila tunapokuwa na jambo la kufanya au kazi ya kufanya, lazima atoke
Nakutana.
Tunakuwa tuna kambi.
Kisewe aje Sinza, tufanye kambi, tufanye practicals, I mean, practice ya kutosha, then tunaenda studio.
Naweka kambi Sinza.
Sawa.
Tunafanya kazi. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe yuko dedicated sana.
Sawa.
Mwanzo alikuwa kama anaona muziki unakuwa wakoje ukoje, nikamwambia mwanangu, yani usipofanya wewe hamna mtu atafanya hicho ambacho unakijua kukifanya.
Yeah, sure.
So you have to do it. Mungu amekupa hichi, amekupa hichi, ana makusudi yake.
Kabisa.
So wewe kitumie kwa sababu Mungu amekupa.
Kabisa.
Fanya ambayo umejaliwa kufanya.
Okay.
Tutajua baada ya hapo. Kwa sababu kweli sasa hivi mazingira yamebadilika, so we gonna do it the right way. Hatutafanya kama tulivyofanya tukiwa machali wadogo. Sasa hivi ni watu wazima, tuna majukumu mengi, tunategemewa, so tutaifanya in the right way ili tupate tunachostahili.
Yeah.
Safi. Ulirudi nyuma kwa sababu uliona kama da, mbona kama mziki ndio hivyo tena na muda unaenda.
Hapana, sio kivo, lakini bize na maisha sometimes yanakuwa yanachangia, kwa sababu kipindi kile tulikuwa bado tuko machali, tulikuwa tuna familia, Sasa hivi unaona mimi kwa mfano mimi nimeoa na mke na watoto.
Ubize.
Watoto wangapi?
Mimi na watoto wawili.
Okay, nice.
Kwa hiyo majukumu unaona kwamba yameongezeka na mambo mengine, mambo ya biashara, kuna kipindi nilikuwa nadili sana na biashara. Kwa hiyo ni muda tu ambayo waga tunapanga na kuangalia sasa huu ni muda sahihi wa kufanya mziki au na huu muda sasa wa kufanya biashara, kwa sababu maisha ya kawaida yapo yanaendelea.
Ndio.
Sisi hatujapata show kuanzia lini?
Yeah.
Yeah.
Sasa tunaishi vipi mjini?
Na bado unataka utokee umeng'aa.
Na unatakiwa uonekane mtamu, yani sio kinyonge. Kwa hiyo lazima yule kabisa.
Mandojo kaya yule.
Yule, kwa sababu hawachelewi kunyosha vidole, unaona? Kwa hiyo tunajaribu ku maintain kwa sababu tuna majina. Sasa tukikaa tu afu tukawa tena hatuna cha kufanya na kati tunacho cha kufanya.
Uongo.
Uongo.
Show ya mwisho kufanya Fiesta ilikuwa ni mwaka gani?
Mimi sikumbuki. Mimi sikumbuki.
Kabisa.
Kumbukumbu atakuwa nazo mpiga picha lile.
Sikumbuki. Mara ya mwisho tulienda Arusha ndo tulifanya show, lakini sijui ilikuwa ni mwaka gani.
Muda sana.
Hebu long time kiukweli.
Long time. Fiesta sasa hatuja participate muda mrefu sana.
Ya tujapata
Okay.
Yes.
Lakini kipindi mlikuwa mnafanya ilikuwaje ilikuwa?
ilikuwa balaa sana. Na ni watu ambao unajua kuna fiesta ambazo zinaongelewaga mpaka leo zilizopita.
Sisi unajua wazee wa kufunika, wewe unajua hatunaga mbwembwe nyingi. Yes.
Kiukweli kuna fiesta moja, sisi fiesta yetu ya kwanza kufanya ilifanyika Water World kule. Nakumbuka ile mwanangu ilipigwa show afu stage ilipigwa shower mwanangu, wanapigwa maji kama uko bafuni, mma ya kutosha. Ile tulitisha sana ile historia kiukweli.
Mpaka P-Funk kipindi hiyo, P-Funk ndo tumeingia tu lebo pale, kwa hiyo alipanda jukwani hiyo.
Yes. Na marehemu Albert tukapiga
Na Albert tulipiga naye, marehemu Mangwea, rest in peace. Tulipiga naye nanilio, tulipiga naye Bongo Fiesta.
Bongo Fiesta, tulifanya nyimbo maalum
Bongo Fiesta, Fiesta, Bongo Fiesta, baby, baby.
Bongo Baby. Na sasa wote ndani ya club tumeke club.
Clap to make it clap.
Nataka wote ndani ya club tuna pare.
Wote nana clap to make it clap. Tuna party.
Knock knock, mwaga pombe wala
Mwaka pombe wala kiduchu kwa furaha. Cheza na mi, cheza na sisi, cheza na mi.
cheza na mi, cheza na sisi. Ilikuwa balaa sana ile.
Naomba mlifanya remix hiyo eh?
Hiyo haikufanywa remix. Hiyo beat ilicheza Majani na verse ku rap tulishare na Marehemu
Yeah. Na Albert.
Na Albert.
Mangwea, na verse za kuimba zile ma chorus nini bridge zetu tulifanya na mwanangu Dojo.
Chorus za kuimba yeah. Tulifanya, yeah.
Unyama sana wanangu.
Yes.
Unyama sana. Mna historia kubwa kwenye hii game. Lakini I wish nafikiri mna wish kurudi tena kwenye stage kama
Sana.
Yeah,
Yeah, of course,
la Fiesta.
of course.
na ndio maana unaona tuna vitu vingi vinakuja kama tunavyosema watu wa subscribe hizo YouTube channel yetu, waingie kwenye account zetu wajue vitu vingi vinakuja, kwa sababu tuna plan ya kuwa tunafanya mabanjo acoustic za kila wiki. Kwa hiyo watu wakisubscribe channel yetu watapata hivyo vitu vyote, kwa sababu sio lazima sasa hivi tuwe tunaingia lazima studio, lakini tunaweza tukufiki safi na wakawa wanazipata kwenye YouTube channel yetu. Kwa hiyo tunakuja na zingine ambazo zinakuwa tunazifanyia video kabisa kamili kubwa, na tutajaribu kushirikiana na wadogo zetu
Okay.
Afu na hilo swala la Fiesta Videox ni kama unataka kutupa pande hivi,
mambo yote.
Yeah, of course, ndio maana
iweke hapa, iweke hapa, afu ichezeshe, afu niite domo.
Hivi unajua ndio hiyo stage yetu ujue.
Afu nicheze,
Hiyo stage yetu kabisa
Sawa,
nipigie sasa lile cross
hiyo.
limeisha kabisa.
nikuonyeshe. Ile cross likija linatoka kwa mjomba Mayoko. Mjomba Mayoko anipiga kidogo tu na kichwa inakutana na mjomba Kasmodo.
Kwa Kasmodo.
Kasmodo anakwenda naye, kwenda naye, akifika mbele anabadilika anakuwa Kasanga tumbo.
Kasmodo.
Anatia kamba walete.
Kwa mjomba tumteleke.
Tumtemeke kama kataka kwenda walete.
Anamaliza.
Noma sana. Mnafurahia nini? Nani anawafurahisha kwenye Bongo Flava ya sasa hivi? Yani mnamwona ni mtu fulani anapigana, anafanya vizuri sana.
Ni wengi lakini mimi na wasikilizaga au time to time. Kwa mfano nilikuwa namsikilizaga sana Marioo time to time, nasikilizaga Mapanchi, namsikiliza sana mdogo wangu almost nakuwaga niko naye sana, napenda ana music yake tofauti sana. Napenda, nilikuwa napendaga sana kina Ben Pol anavyoimba, kina Belly 9, kwa sababu nadhani kuna kakitu kama kanaleta umandojo mle.
Yeah, kabisa.
Lakini kwenye upande wa kurap pia na wasanii wengi na wakubali. Sababu mimi unajua na rap time to time. Kina Young Lunya na wakubali sana, kina Moni Central Zone mkali kabisa na nusu huyo. Kina P Mawenge mwanangu huyo hatari kabisa na nusu huyo, mzee wa Ndalilo unamuita. Ukimuita kwenye collab yako anakomoa.
Ndalilo. Ndalilo.
Alafu unamuuliza sasa hii nyimbo yako pi, mbona hivyo mwanangu? Eti blaza, unajua sisi tuna vita vyetu. Yaani wewe una nafasi yako, lakini sisi tuna vita vyetu nje ya nyinyi yani. Nataka nifanye kama ambavyo mtu yote akiweka hawezi kufanya kama hivi. Naambia da respect.
Yes.
Yeah, so na kubali, yani wapo watu wengi tunawakubali lakini hatuwezi kutaja wote of course. Mimi binafsi lakini.
Ya, mimi nakubali mtu akifanya kazi nzuri. Unajua kama anavyosema Domokaya, watu wengi wanafanya vizuri, wadogo zetu na wanamuziki wengi wanafanya vizuri, lakini mimi napenda kazi nzuri.
Kwa hiyo kuna kazi ambazo wanazifanya kama alivyosema kina Marioo, kina nani. Napenda kazi nzuri. Kwa hiyo ninapoona, naposikia kazi nzuri kwa msanii yoyote, mimi nampa respect kwa sababu naona kabisa
Jitu kama tembo.
baba jitu kama tembo huwa
Konde Gang noma kabisa.
Nakubali eh?
Yeah.
linaoteaga madude yake linaoteaga.
Lile lina madude yake kubwa.
Afu yule na yule inabidi tutakaa naye mezani yule dogo. Kwa sababu kuna kitu chake kizuri sana angeingia mule. Nafikiri angekaa vizuri sana. Sema hatujaongea naye wala kujaribu tutajaribu kumtafuta na kuongea naye.
Nice, mnahisi inaweka matabaka kukisikia kuna record label huku ambayo haiongei na record label ya huku, au wenye record label ya huku hawafanyi kazi na huku.
Matabaka kwenye sanaa ipo.
Matabaka yanakuwepo, lakini nafikiri ni biashara ya muziki tu yenyewe ilivyo.
Yapo.
Mimi siamini kama waga wanakuwa wanachukiana moja kwa moja. Nafikiri yalikuwepo, kulikuwa kuna makundi, unaona East Coast, unaona TMK, unaona sijui nini wa Mandavaku, lakini ilikuwa mtindo ule wa kipindi kile.
Nyenzi zenu matabaka yalikuwaje?
Lakini sasa hivi nao wana mitindo yao ya kipindi hichi. Lakini naamini kabisa kwamba hayo matabaka nafikiri ni kwa ajili ya kibiashara. Sidhani
Mimi tabaka ambalo waga silipendi ni lile ambalo lipo kati, inakuwa kama ukuta kati ya vijana wa sasa hivi na ambao sisi tulikuwepo.
na wazamani. Hilo nalo ni tatizo.
Ingekuwepo kuna uwezo, yani kuna ukaribu wa wale waliokuwepo na sisi, wale tuliokuwepo na hawa wa sasa, basi pengine mziki ungekuwa ungeleta tena flavor mpya nyingine tena, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa hawa wa sasa wanajua mziki lakini hawajui kama ambavyo wanajua wale wa mwanzo.
Kabisa. Kabisa.
Lakini hawa wa sasa wanajua biashara zaidi kuliko wale wa mwanzo, ambao wale wa mwanzo hawajui biashara ya mziki, wanajua tu muziki na kuna kutunga na nini.
Oh, yeah. Kabisa. Yeah.
So ingekuwepo hiyo combination, sijui vingezaliwa vitu gani baada ya hapo, I don't know, lakini naamini tungefika.
Nakuelewa.
Vingetokea vitu vikubwa sana.
Yes. Na tabaka hilo mimi nalikataa, yani mpaka sofa naona like litafanya vitu vidumae. Naona kama hivi sasa hivi sisi muziki wetu tukikaa kimya hauwezi kumsikia mtu anaimba muziki wa Mandojo na Domokaya kwa sababu style yetu imekaa iko unique.
Hauwezi. Yeah.
Lakini tungekuwa tayari tuna watu ambao kama hawa new school tunakaa nao, that means kuna mtu angeweza kufaidika na sisi, angeweza kufaidika na uwepo wetu sisi tu kwenye yes.
Wangetuvuna, kuna vitu wangevuna. Yes.
Nadhani naeleweka hapo.
Kabisa.
Safi.
Yes. Piga kamera lakini hana namna.
Hada mbona kanishinda sana yeye keshaiona.
Video kusumba una video mwanangu video.
Chupa kali, chupa kali.
Video keshaiona kabisa.
Umeelewa? Asante mwanetu. Yes.
Chupa kali na watoto wazuri.
Yes.
Yaani liko kisasa ni
Saluti. Saluti
Hilo swala la
kwala.
sana.
Fiesta turudi hapo, ni kwaje sasa hiyo?
Hilo tunamaliza tukitoka hapa nafikiri ndugu mwenyekiti awe na
Yes.
Baba.
taarifa zenu.
Kabisa kabisa.
Inshallah, asante.
Aangalie mkoa kwa hapa.
Kabisa kabisa.
Asante, asante sana, tutaua.
Basi haina noma,
Vidox.
Baba.
Yes.
tuambie mashabiki tunamalizaje. Kuna goma lenu pia mlifanya na FA eh?
Yes.
Hebu tumalize.
Yes, kama zamani.
Lile kama zamani lile. Oh, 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 natamaniwe, natamaniwe kama zamani.
Natamani
Natamaniwe. Oh, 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 natamaniwe, natamaniwe kama zamani.
Kama zamani.
Natamaniwe. Nikikaa chini waza mengi juu yako, na sometimes na misi sana hot kisses zako, natamani niguse tena mwili wako, penzi lako.
Chini na misi sana hot kiss zako, natamani niguse tena mwili wako, penzi lako natamani.
Watu kama zamani.
Knock knock.
Watu oh, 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 natamaniwe, natamaniwe kama zamani, natamaniwe.
Baba. Eti natamani we, natamani we, kama zamani niwe je.
noma, tunawaambiaje?
Baba.
Yeah.
Kikubwa kabisa mimi naomba sana watu follow Instagram yangu Mandojo Official, wamfollow Domokaya.
Okay, Instagram.
Domokaya TZ, Domokaya TZ, unaleka tuka TZ mbele ya Domokaya.
Baba. Yes. Na pia wasisahau subscribe kwenye channel yetu ya YouTube ili wawe wa kwanza
Manake waguse link pale, waguse link kwenye bio zetu, itawapeleka moja kwa moja kwenye channel yetu.
waingie moja kwa moja YouTube. Yes.
Utakutana kwanza na Banjo. Banjo kuna goma linapigwa pale lile.
Linaitwa Hit and Run.
Mapenzi sasa yataniua, nimejikuta matatizoni, kufata moyo wangu kumeniponza.
Kupata moyo wangu
Tulifanya mara moja kachanganya, alafu kisha akasepa.
tulifanya mara moja, kachanganya alafu kisha akasepa.
Twende.
Mapenzi aliponizidia akasema ponizidia akasema haiwezekani.
Haiwezekani,
Mapenzi aliponizidia akasema haiwezekani.
haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Ponizidia akasema haiwezekani.
I really love that, But she played me like a fool. She wanted to hit and run. I'm a fisherman. She's the wife of a rich man. Umemuona,
ana macho ya gololi.
Umemuona, shepu yake shingo kaya twiga. Umemuona, so mrefu so mfupi. Nakupa namba simkimwona piga. Umemuona, so mweupe so mweusi. Akana labda wamewi. Umemuona, ana lips za kukiss nimemiss. Natamani tuonane mida.
Baba.
Watakutana nayo pale. Kwa hiyo wabonyeze alama ya kikengele au vipi bana, hayo mawe mengi watapata acoustic kama alivyosema mwenzangu. Na ile watakayokutana nayo ndio hii pale ya mwanzo kabisa tuliweka acoustic.
Yes.
Okay.
So itawafanya wajue hii ndio channel halisi ya Mandojo na Domokaya.
Yeah.
Wa subscribe kwa sababu vingi vitakuwa vinawekwa hapo na ngoma zetu mpya kwenye soon tutaanza ku release pia baada ya hii project ambayo tunafanya sasa.
Yeah.
So watushike mkono, watu support muziki mzuri, wapate ladha tofauti na hii ambao wanaisikia kila siku. Wapate kitu tofauti, flavor tofauti kutoka kwa Mandojo na Domokaya.
Yeah.
Different kind of melodies, kama tunavyoelewa hip hop banjo moja verse tatu, Vidox piga mbili, alafu tuachie moja.
Nakubali.
Baba.
Yeah man. Bana, hiyo ni Ayo TV ENT. Tumesikia mawili matatu kutoka kwa Mandojo na Domokaya. Wamegeuka ndo wako mjini hivi sasa, ni wewe sasa kuamua kusupport mziki wao. Umefanyika vizuri, unaishi nao kwenye radio, nyumbani kwako unasikiliza, unaenjoy, unafurahia, lakini kumbuka kwamba kuna return inabidi irudi. Sasa inarudi kwa namna gani? Ingia kwenye YouTube channel yao, ameshakuelekeza ni kusubscribe, kuweka kikengele, ikidondoka tu tunakuandikia hapo chini. Hiyo hapo ndio YouTube channel yao. Instagram Mandojo anatumia hii, Domokaya anatumia hiyo hapo.
Yes.
Mimi naitwa Vidox, hapa ni Ayo TV.
Baba.
Cheers.